GB 64.
Naam. Eh bwana, fresh kabisa.
Uko vizuri?
Amen, kwa vizuri.
Hatimaye mmetoka Guantanamo salama.
Ah, hii sio Guantanamo, hili ni gereza la Morogoro. Umeelewa? Unapozungumzia Guantanamo, Guantanamo sio mchezo. Hii sio Guantanamo.
Ndio.
Sawa bwana, hii sio Guantanamo. Kama ingelikuwa Guantanamo leo tusingetoka. Guantanamo hatoki mtu. Humu hamna kitu. Umeelewa eh? Matokeo yake askari magereza, mfungwa amemchukua askari magereza ndo kamfungia chumbani, afu yeye katoka anacheza cheza anamlinda askari magereza ndani. Ndo kilichotokea leo hapo uwanjani.
Timu wanayo?
Timu hawana. Mimi sishazungumza kila siku tunazungumza. Yanga angekuwa na timu bora, kwa nini mpaka leo hana uwezo wa kuzifunga timu nne za poti namba 1, yani timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 barani Afrika hana. Na ndio maana anaishia pointi 8 kila siku. Ah, ataishia kucheza humu ndani tu. Umeelewa? Mpaka simu zipigwe ndo anapata matokeo, mkawa mnabisha. Hadi ile goli lina tatizo gani?
Wanasema mwingine refa wakati anasema alinao mkono, Kibendera anasema offside.
Refa anageuka. Lazima ni hataki. Umeelewa? Goli lina tatizo gani? Cross imepigwa. Mwalimu kapiga heda. Diarra amecheza, amemrudishia tena mwalimu, mwalimu anafunga. Sasa kwa hiyo kama mara ya kwanza alipiga kichwa hajazidi, mara ya pili anazidi vipi sasa? Kwa hiyo huu ni ujinga wa marefa yetu. Si umeelewa? Ni ujinga wa marefa yetu, lakini kiuhalisia Yanga ataisha hivi hivi kubebwa, na ndio maana kimataifa siku zote anashindwa. Misimu minne kachukua ubingwa, lakini robo finali kaingia mara hii.
Moja.
Alikuwa anatuita sisi mwaka robo kwa sababu kila mwaka tunaingia robo finali. Sasa alifikiri robo finali mchezo, aitafute robo finali, kaingia mara hii.
Mara moja.
Kwa tokeo yake sasa hivi anaitwa 88 FC.
Eh?
88 FC.
Maana yake ni nini?
88 FC. Kila mwaka anaishia na pointi 8. Yanga tangu izaliwe haijawahi kufikisha pointi 9 klabu bingwa.
Lakini wanasema wao wamecheza kimalengo leo.
Wamecheza nini?
Kimalengo walikuwa watakiwa.
Kimalengo, kwani tuko kwenye klabu bingwa hapa?
Eh?
Hii ni ligi, ligi ni marathon. Bado ndio kwanza mechi ya 10. Una mechi 20 unacheza kimalengo mechi ipi sasa?
Wanasema kwa sababu wamezidi gap pale alama 5 wamezidi.
Kwa hiyo ndio ligi imeisha leo. Unacheza kimalengo, ingekuwa kama ile mechi ya mwaka jana kwamba ukishamaliza pale unatawaza unakuwa bingwa. Mechi bado 20 unacheza kimalengo. Wamezidiwa. Sawa, kuanzia ball possession tumewazidi kipindi cha kwanza, sawa. Shoot on target tumewazidi, shoot off target tumewazidi, pass accuracy tumewazidi. Simba kipindi cha kwanza kapiga pasi 382.
Eh?
Umeelewa?
Kipindi cha kwanza
Kipindi cha kwanza pasi 382, kipindi cha pili pasi 324. Jumla pasi mia ngapi?
700 plus hiyo.
Kwa pasi 300. Sasa wewe unasema eti kwamba huyu mtu umemwachia mpira. Yaani kuna kuachia na mpira.
Yule Libasi umemwona Libasi Egeye?
Yule ndio libasi. Leo Chabalala leo hajafika mstari wa kati. Vipindi vyote viwili.
Eh?
Hajafika mstari wa kati. Si umeelewa? Israeli Mwenda kule hajafika mstari wa kati, Chabalala hajafika mstari wa kati.
Alisetoula Libasi Egeye.
Jobu kaamua ajivunje atoke, kaona ili balaa zito.
Kaumia bwana.
Kaumia.
Hajaumia chochote.
Kajivunja.
Libasi Egeye.
Libasegwe yule ana hatari.
Naona mechi ngumu.
Hapo hujamtaja Ido Loemba.
Umesikia? Yule Aura mimi nilishawaambia watu wa Yanga. Aura wakati anacheza ASEC yuko na kina Pacome. Winga kushoto alikuwa anacheza Aura, winga kulia alikuwa anacheza nani? Haubin Klamu.
Au bin Clown.
Namba 10 alikuwa Aziz Ki, namba 9 Konate. Alafu nyuma yao hapa kulikuwa na mtu anaitwa Kamala ambaye alikuwa Berkane yule, sasa hivi kwa Anderlecht ya Belgium. Hiyo ndio ilikuwa ASEC. Hiyo Pacome kakaa akashika tama namna kwenye benchi anasubiria sabu. Yule Aura. Sasa leo Aura aje. Pacome mpaka sasa hivi ana misimu miwili hajafunga goli klabu bingwa, mechi 12. Aura kaja mechi 3 ana goli 2, ana assist 2. Sasa huyo mchezaji unaweza kumlinganisha naye yule. Kwa hiyo leo yule Libesegwe unajua jina lake?
Kwa hiyo
Yule anaitwa Carbon 14. Unajua Carbon 14? Yaani kazi ya Carbon 14 ni kuangalia hedge ya mifupa ya mtu. Leo Chabalala alikuwa anapimwa hedge leo, una umri wa miaka.
Umri upo?
Umri upo.
Majibu yamekujaje?
Matokeo majibu yamekujaje ana miaka 37.
Majibu yamekujaje? Ah, majibu Deus anasemaje?
Yule ana hatari. Yule ana hatari, ile heshima. Umeelewa? Yaani ile ni heshima, ndio maana nikwambia dirisha dogo sisi tunatengeneza timu. Wale ndio wachezaji sasa. Wanatoa good commitment, wanacheza kwa wakati, wanakaba kwa wakati, wanashambulia kwa wakati. Wanatengeneza nafasi, tunazitumia nafasi. Mwalimu amekataa, refari amekataa. Tumepata pointi 1, tunashukuru Mungu, lakini pointi 2 wanazo marefari.
Kabla ya mechi Deus Kasile.
Kwa hiyo hao waisha hivyo hivyo tu. Sasa watakuja uwanja wa Taifa. Sio wamekimbia kule. Na hii aibu Yanga alikuwa anaikimbia pale. Mimi niliwaambia Yanga kuhamisha mechi Zanzibar anakimbia aibu. Hii ilikuwa aibu uwanja wa Taifa. Sasa hapa ndo watu tuko watu 8,000. Hivi ndo watu 65,000 hapo unapigwa pila kama lile. Yanga wangekaa chini wote wale.
Watu 40,000 ni Simba. Wako
Wangekaa chini wote. Mimi nakwambia wachezaji wa Yanga wangekaa chini na zile kelele.
Diarra man of the match.
Unajua tafsiri yake? Sisi watu wa mpira ukimwona golikipa anakuwa man of the match, tafsiri yake timu yako mbovu.
Timu yako inashambuliwa kupita kiasi.
GB 64, GB 64, GB 64, GB 64, GB 64, GB 64.
Umeelewa? Hebu niache bwana, wewe hujui mpira. Man of the match. Ukimwona golikipa anakuwa man of the match, tafsiri yake, maana yake golikipa amekuwa man of the match, timu yako mbovu inafikwa.
Sasa hivi tuna terabyte GB 64. Nisikilize, GB 64. Nakupa kumbukumbu, nakupa kumbukumbu, sawa? Fainali, sawa, ya Madrid na Juventus, sawa, ya UEFA, Iker Casillas anaingia sabu, alikuwa man of the match na Madrid wanachukua kombe la UEFA. Maana yake nini? Kipa aliweza kufanya kazi yake kwa ufasaha, sawa, na ni jukumu lake kufanya saves. Kingine ninachomwambia wewe, leo umefeli 100% kwa sababu Yanga alikuzidi kwa asilimia kwa nini?
Haya, tulia basi. Mwache achukue marriage.
Kwa pointi 5.
Anachukua marriage kwa mtu mkubwa.
Alizidiwa na Yanga kwa pointi 5. Kama umezidiwa na Yanga kwa pointi 5 na ulikuwa na nafasi ya kupunguza gepu zibaki 2, umeshindwa. Maana yake katika mechi ya leo aliyekuwa anahitaji zaidi hii mechi ni yeye ili apunguze gepu, lakini umeshindwa na zimebaki alama 5 zile zile. Hiyo ni total failure. Sema ni kwa sababu ya kufungwa kwa muda mrefu ndio maana mnaona kama kuna kitu mmekifanya. Poleni.
Msimu wa mwaka juzi Yanga alifungwa na Simba, sasa tukachukua pointi 4. Goli nani Kibu mkandaji ile na Enoch Inonga. Alafu mechi ya kwanza ilikuwa sare, Okra Magic ndo anafunga goli, umeelewa? Yanga wanasawazisha. Bingwa alikuwa anasali kwa Yanga. Hii ni ligi, ligi ni marathon, wasitudanganye. Wao walituleta huku, walikuwa wanajua huku wanapaita nini? Guantanamo. You know the meaning of Guantanamo?
Sehemu ya moto hatari.
Yaani Guantanamo manake ni prison ya hatari, ni dangerous prison.
Ukanda huo hatari ukipeleka Guantanamo.
Yaani ukiingia humo ndani utoki, na wamekuwekea kibango, kama utafanikiwa kutoka humo ndani kesi una, hata kama uliua.
Wewe Guantanamo.
Kwa hiyo alijua humu Simba atakuwa atoki. Matokeo yake sasa, yeye askari magereza ndo kafungua chumbani afu mwamba anaondoka.
Kaisile amesema ni
Umeelewa? Deus Kaisile mwamba anatakiwa afanye mambo kidogo ili mwamba aweze kurudi Dar es Salaam. Yaani congratulations ndio alonifanikisha kuja wapi? Kuja zangu ndani ya nini? Ndani ya Zanzibar na kuja kula Dodoma, Zanzibar. Sasa hivi ngoma ikirudi inaelekea wapi? Inaelekea Arusha.
unamwambia nini baada ya kuitazama Simba?
Deus Kaisile asiwe na wasiwasi, Simba tunaijenga na hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka. Sawa eh? Inacheza kwa kufuata vitu vitatu vya mpira: commitment, space na nini? Na time. Tunakaba kwa wakati, tunashambulia kwa wakati, tunauchezea. Yaani tunakushambulia, tunatengeneza nafasi na pasi nyingi tunapiga sisi. Leo tumepiga pasi 688.
Mbona hujaondoka na ushindi sasa?
Wameshinda pasi wamecheza pasi 320.
Mbona hujaondoka na ushindi?
Umeelewa? Sisi ni watu wa mpira.
Uliocheza mpira mkubwa, mbona umeshindwa kuondoka na ushindi?
Mpaka ukimwona golikipa anakuwa man of the match, shughuli hiyo ni pevu ndugu yangu. Nani? Man of the match kwani hujamsikia alotangazwa?
Atoke wapi?
Si Diarra.
Haja wana mchezaji sasa mpaka atoke man of the match.
Kwangu mimi timu nzima hivi unamtoa nani pale?
Ipi? Nani?
Kila mtu amefanya kazi yake vile inavyopaswa.
Ipi?
Kibabage leo kaitumikia nafasi yake.
Ana goli ngapi?
Ukienda upande wa kulia huko, sawa, Shomari Kapombe kaitumikia nafasi yake.
Ana goli ngapi?
Ukija katikati, beki kubwa kuliko mabeki wote East Africa kalitumikia nafasi yake.
Mbona mnashindwa kumuuliza swali? Ameondoka na ushindi. Waandishi wa habari mnadanganya danganya kama watoto wadogo.
Ukija kula tule lile ni hatari, si umeelewa?
Umetoka na ushindi wa alama ngapi?
Ukipandisha juu kwa Kagoma ndo usiseme.
Umetoka na alama ngapi?
Ukienda huko juu Chama watu wamepigwa vidali hizo, wamevuliwa, wametiwa mashauri.
Umetoka na alama ngapi? Umetoka na alama ngapi? Yaani gereza kukusamea leo kosa.
Bwana, kumbe kulikuwa na chizi nyuma yangu.
Yaani gereza leo kukusamea leo kosa. Njoo kwanza cheka na oneni anapotoka jasho. Yaani kaongea mpaka jasho inamtoka.
Nyinyi mnamjua?
Na nyinyi waandishi wa habari, kwa nini msingemuuliza swali dogo? Maana ya mpira mkubwa katoka na ushindi.
Wewe sasa.
Nyinyi mnashindwa kumuuliza swali dogo.